Ogopa sana mwanamke anayekusamehe haraka sana. Kuna aina ya upendo unaonekana mtamu juu juu, lakini ndani yake umejaa siri nzito ambazo wengi huzipuuza. Unapokosea, halafu mtu anakuambia sawa, hakuna shida, bila hata kuuliza, bila kuonyesha maumivu, bila hata kutaka kuelewa kilichotokea. Hapo kuna jambo linapaswa kukuamsha. Sio kila msamaha ni upendo. Wengine wanasamehe kwa sababu hawajali tena. Wapo wanawake ambao wakiumizwa, wanakambana, wanazungumza, wanataka kuelewa na kurekebisha. Hawa bado wanathamini mahusiano. Lakini pia wapo wale ambao wakiona umevuka mipaka yao, wananyamaza, wanasamehe kimya kimya, si kwa sababu wameelewa, bali kwa sababu tayari wameanza kuachana na wewe moyoni. Na ukweli mchungu ni huu: mtu anayekuacha moyoni hata kupigia kelele. Atacheka na wewe, atakujibu vizuri, hata atakupa muda wake, lakini ndani yake tayari amejitoa. Hapo ndipo hatari ilipo, kwa sababu siku akiamua kuondoka, hatauliza, hatahangaika, hatajaribu kurekebisha. Ataondoka kama vile hakuna kitu kilichowahi kuwepo. Hii tabia ya kusamehe haraka bila kuelewa kosa mara nyingi huashiria mambo mawili: ama mtu huyo amezoea maumivu kiasi kwamba hana nguvu ya kupambana tena, au tayari hana thamani kubwa aliyobaki kukupa. Wanaume wengi hujisahau hapa. Wanadhani wamepata mwanamke mwelewa sana. Wanajipa uhuru wa kukosea mara kwa mara wakijua watasamehewa. Wanacheza na mipaka, wanajaribu bahati yao, wakiamini hakuna madhara. Lakini hawajui, kila msamaha wa kimya kimya unaondoa kipande cha hisia. Kila sawa tu isiyo na maelezo inapunguza thamani yao machoni pa huyo mwanamke. Mpaka siku moja ataamka na kugundua hana sababu ya kubaki, na hapo hutapata hata nafasi ya kujitetea. Ndio maana ni muhimu kuelewa tofauti kati ya msamaha wa kweli na msamaha wa kujitoa. Msamaha wa kweli huja na mazungumzo, huja na maumivu yanayoonekana, huja na juhudi za kurekebisha. Lakini msamaha wa kujitoa ni mwepesi sana, hauna uzito wowote, na mara nyingi hauna kesho. Mahusiano sio mahali pa kukimbilia ukosefu wa uwajibikaji. Ni sehemu ya kujenga, kusikilizana na kuheshimiana. Kama unakosea, chukua muda kuelewa kosa lako. Usikimbilie kufurahia kusamehewa haraka. Jiulize, kwa nini hajali? Kwa nini haulizi? Kwa nini hana hata hasira kidogo? Wakati mwingine, ukimya una ujumbe mkubwa kuliko maneno, na mwanamke akinyamaza baada ya kuumizwa, ujue kuna vita inaendelea ndani yake. Sio kila vita huonekana kwa macho, nyingine hupiganwa moyoni na matokeo yake ni kuondoka bila kelele. Hivyo basi, mwanaume mwenye akili haangalii tu kusamehewa, anaangalia namna alivyokosea, anaangalia athari alizosababisha na anahakikisha hawezi kurudia tena, kwa sababu anajua msamaha wa haraka unaweza kuwa mwanzo wa mwisho. Mahusiano yanahitaji uwazi. Kama kuna kosa, zungumzeni. Kama kuna maumivu, yawekwe wazi. Usikimbie mazungumzo kwa sababu tu mambo yanaonekana poa. Mara nyingi, upo sawa wa haraka sana ndio mwanzo wa kupoteza kila kitu. Kumbuka, mtu anayekujali haogopi kukuonyesha kuwa umeumiza, kwa sababu anataka ubadilike. Lakini mtu asiyejali tena hata atapoteza muda wake kukuelewesha. Na hapo ndipo wengi hujikuta wakilia peke yao, wakisema sikujua kama alikuwa anajisikia hivi. Lakini ukweli ni kwamba ishara zilikuweko, uliziona lakini hukuzitilia maanani. Huba Online TZ, hii ndiyo sehemu yako ya kupata ukweli mchungu, maarifa ya mahusiano na maisha halisi yasiyopambwa. Tunakuletea maudhui yenye mguso, yanayogusa moyo na kufungua akili. Kama unatafuta kuelewa penzi kwa undani, hapa ndipo mahali sahihi. Usikose kufuatilia na kushare ili na wengine wapate kujifunza. Tangazo letu. Tunapokea matangazo ya biashara yako kwa bei nafuu kabisa na kufikisha ujumbe wako kwa watu wengi zaidi. Pia tunatengeneza laini za wakala bure kabisa kwa yoyote anayehitaji kuanza safari ya kujiajiri. Usikae kimya, anza na 0774 6363 63. Maoni yako ni muhimu sana. Unaliona hili? Je, umewahi kusamehewa haraka halafu ukaja kuachwa ghafla, au wewe ni mmoja wanaosamehe kimya kimya? Tuandikie maoni yako hapa chini.